Sana mtazamaji wa Bashasha TV, usisahau hapo kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu zote za mambo mbalimbali yanayoendelea kimichezo, siasa, uchumi, entertainment, biashara na trending zote zinapatikana hapa. Bana, taarifa kubwa iliyotufikia hivi punde ni kutoka pale klabu ya Simba Sports Msimbazi, ambapo wametoa taarifa kwa umma jioni hii, taarifa kwa umma kuhusiana na kumfuta kazi ama kuachana na kocha ama meneja Pantev, ambapo taarifa kwa umma inasema uongozi wa Simba Sports Club umefika makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba wa meneja mkuu Dimitar Pantev pamoja na wasaidizi wake wote wawili. Kwa sasa kikosi hiki kitakuwa chini ya Selemani Matola wakati mchakato wa kutafuta kocha mwingine ukiwa unaendelea. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club leo Disemba 2, 2025. Taarifa hii imekuja ghafla sana majira haya ya saa 12 jioni ambapo kutokana na consistency iliyokuwepo ndani ya klabu ya Simba, huenda watu wengi walitarajia kuliona hilo baada ya klabu kutokufanya vizuri kwa kipindi fulani, hasa katika michuano hii ya kimataifa ambapo klabu ya Simba imetoka kupoteza juzi tu hapa kule nchini Mali ambapo imechezea kichapo cha hatari ambapo si kawaida kwa klabu ya Simba.
Namba 1, chanzo cha ufanisi, ikiwa na maana maisha ya mwanzo alikuwaje ya Ahmed Shabib. Ahmed Shabib alizaliwa katika mazingira ya kawaida, lakini aliishi kwa ndoto kubwa, huku akiamini kuwa ipo siku moja hali ya maisha aliyozaliwa nayo itapotea kwake. Alijua kuwa ili kufanikiwa ilihitaji juhudi na nidhamu.
Bwana, ikumbuke kwamba kocha meneja Pantev alichukua kijiti kutoka kwa aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ambaye kwa sasa ameondoka klabuni hapo, ambapo pia naye hakuwa na mwendelezo mzuri japo alijitahidi kuifikisha klabu ya Simba katika michuano ya fainali ya kombe la shirikisho.
Aliamini kusuluhisha akili zake katika kupiga hatua kila namna ili kutoboa katika maisha ambayo alikuwa nayo. Mbali na hapo, Shabib aliweza kutumia akili yake katika kuleta maendeleo yake kila siku amkapo. Hivyo ikawa ni nafasi kwake kuendelea kukua kadri ya siku zinavyokwenda, kwa sababu anasema kuna marefu maisha, basi mafanikio yake yaliendelea kukua na kukua.
Kocha Pantev hana muda mrefu kwa ndani ya klabu ya Simba, hajamaliza hata miezi 4 kwenye klabu hiyo, lakini hivi sasa tayari ameshaondoka. Tupate kidogo uchambuzi kidogo na nikupitishe kidogo kwa mchambuzi Aidan Best Presenter akupe kidogo mbili tatu kuhusiana na jambo hili.
Namba 2, mikakati ya biashara yake. Kazi zake zilikuwa namna gani? Mafanikio ya Shabib hayakufikiwa kwa bahati mbaya au kwa kutegemea juhudi za kawaida tu, bali alijiingiza kwenye
Aidan, kocha amefukuzwa, hebu tuambie kidogo, ulitarajia hili?
Yeah, of course ni moment ambayo imetokea ghafla, lakini pia kwangu mimi to be honest naweza nikasema kwamba nilitarajia kutokana na ile poor performance ambayo amekuwa anaonyesha mtu kama Dimitar Pantev au kocha au manager wa Simba Sports Club.
biashara akiwa na mikakati madhubuti. Hakutaka kujihusisha na biashara ambazo zingeweza kumshawishi kuharibu biashara yake. Ajenge mifumo ya biashara ambayo ingemsaidia kufanikisha.
Lakini naweza kwanza nikasema kwamba kuna mifumo tofauti tofauti ambayo amekuwa anakuja nayo.
Mrefu. Aliweka mikakati ya kujenga biashara kuvuka mipaka na kuwa mwenendo wa Alijua kuwa mafanikio hayaji kwa mtindo wa bali mtindo wa marathon.
Wanachama wa Simba Sports Club, mashabiki pia wadau wa soka hawakuelewa ile mifumo ambayo amekuwa anakuja nayo, kwa sababu ukijaribu kuangalia mchezo wa kwanza wa CAF Champions League klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Petro de Luanda, alikuja na almost viungo washambuliaji almost watatu, kwa sababu mbele alikuwa anamtumia mtu kama Joshua Mutale ambaye alikuwa ni mshambuliaji kama kivuli au false number 9, alikuwa na yule mshambuliaji asilia.
Kuwa ustahimilivu na yake. Hizo ndo zilikuwa falsafa zake katika Aliweka malengo ya wazi.
Unazungumzia Simba Sports Club ambayo ina washambuliaji almost watatu ambao tunasema kwamba ni pure forward ambao anaweza kaisaidia team kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ya rahisi, aliamua kujenga dira ya juhudi na hamu yake
Una mtu kama Selemani Mwalimu, mchezaji wa zamani wa Fountain Gate, lakini pia Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca.
Kuwa muda si fedha, aliweza kuona fursa kubwa katika mbalimbali za kibiashara.
Una mchezaji kama Jonathan Sowah ambaye tunafahamu kwamba msimu uliopita alikuwa Singida Black Stars, lakini pia alishawahi kupita kwenye klabu kama Medeama ambayo kutokea nchi ya Ghana.
Wengi waliona kama ndoto zisizoweza kutimia, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, basi Ahmed Shabib aliweza kufanikiwa mara kwa mara alipokuwa biashara zake.
Kwa hiyo kwanza ni wachezaji ambao wana experience kwenye CAF Champions League, lakini pia kwenye NBC Premier League, kwa sababu msimu uliopita Jonathan Sowah alikuwa ana almost goli 13 kwenye klabu ya Singida Black Stars.
Namba 4, siri ya uwezo
Lakini pia unamzungumzia mshambuliaji mwingine ambaye ni Steven Desse Mukwala, mchezaji wa zamani ambaye alishawahi kupita kwenye ligi ya Ghana kwenye klabu ya Asante Kotoko.
kama ilivyo kwa watu ikiwa kuwa uwezo wake kwa usahihi kuweza kuelekeza nidhamu
Kwa hiyo ni washambuliaji wengi ambao wana uwezo mkubwa, lakini umeona Dimitar Pantev hakuwa na ile consistency ya kuweza kuwatumia, lakini pia ile rasilimali ambazo amekuwa nao, wachezaji wazuri kwanza kwenye eneo la goalkeeping, midfield, lakini pia center back kwenye eneo la ushambuliaji, wachezaji wazuri ambao Simba Sports Club ndani ya msimu 2024 2025 unaweza kusema kwamba imekuwa na wale wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini pia Dimitar Pantev aliyekuwa manager wa Simba Sports Club au kocha wa Simba Sports Club, unaweza kusema kwamba ameshindwa kutumia zile rasilimali ambazo amekuwa nazo.
kutumia maarifa ya kutosha. Alijua kuwa uwezekano wa na hivyo duniani. Biashara zake zilipokuwa kuibuka kadri ya siku ambayo ilimsaidia kukua katika maisha. Kwa upande mwingine, kufanya maamuzi sahihi,
Kwa hiyo kwanza napongeza uongozi wa Simba ambao umeona kwamba poor performance ambayo amekuwa anaonyesha kwamba aweze akaisaidia club maybe kwenye ile group stage au hatua ya makundi, kuweza kuitoa kwenye hatua ya makundi na kwenda kwenye hatua ya robo finali.
alijikita zaidi katika kujishughulisha na biashara zake. Namba 5, gumzo la mtandao. Hata kama alikuwa na utajiri wa kifedha, Shabib ili kufanikiwa katika dunia ya leo, mitandao ya kijamii
Kwa hiyo kwangu mimi to be honest, kwa kumalizia, naweza nikasema kwamba viongozi wa Simba Sports Club wamedeserve kuweza kumuondosha moja kwa moja Dimitar Pantev kutoendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club.
Instagram kujenga jina lake na kufikisha ujumbe wake kwa.
Yes, kocha Pantev atakumbukwa alivyokuja, kulikuwa na training moja kocha fulani hivi Mnyamwezi tattoo kibao, wakasema kwamba pila tattoo limeingia Msimbazi, na alianza vizuri mechi za kwanza kwanza alianza vizuri na akaonyesha mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba.
Malazi kwa watu. Hakuwa na haraka ya kupata umaarufu, bali alitumia vyema mtandao kufundisha na kuhamasisha watu kuhusu maisha bora na mbinu za kibiashara. Alijua kuwa mabadiliko ya kijamii yanaanzia kwenye uhamasishaji, na kwa hiyo alikata kiu ya mafanikio kwa kuwasaidia watu wengi kupitia mitandao hiyo.
Lakini tu ikumbukwe ya kwamba kwa miaka hivi karibuni Simba haifanyi vizuri na imebadilisha makocha tofauti tofauti.
Namba 6, mtindo wa maisha na utajiri wa akili.
Sasa je, shida ni kocha, shida ni kikosi, shida ni uongozi wa timu?
Ahmed alijua kuwa mafanikio si tu kuhusu fedha, ni kuhusu mtindo wa maisha na utajiri wa akili.
Bado ni swali kubwa sana. Ikumbukwe pia Jumapili tu hapo Simba walifanya kikao na cha wanachama, mkutano mkuu wa club, lakini kulikuwa kuna hali ya sintofahamu.
Aliamini kuwa maisha ya mafanikio yanategemea jinsi unavyoweza kujenga ustadi wa kufikiri na kwamba maendeleo ya akili ndio ufunguo wa mafanikio. Aliishi kwa mtindo wa maisha ambapo kujifunza kila siku na kujenga akili ya kisasa kulikuwa ni sehemu kubwa ya maendeleo kwake, kupanua wigo wake wa kujua zaidi kuhusu biashara, uongozi na mbinu za kiuchumi.
Watu walisema mkutano ulienda kiuniuni, lakini mpaka sasa klabu ya Simba tunaweza tu kusema kwamba haieleweki na haipo kwenye hali nzuri. Nini kifanyike sasa? Tupe maoni yako hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zote zinazoendelea za michezo, burudani, siasa, biashara na uchumi, na trending zote zinapatikana hapa Bashasha TV.
Namba 7, hatari na changamoto. Ahmed alijua kuwa hakuna mafanikio bila changamoto. Alipitia majaribu makubwa na changamoto za kibiashara, lakini hakukubali kurudi nyuma, bali ilikuwa ni sehemu ya safari yake ya kujifunza na kuendelea mbele.
Usisahau kusubscribe na kutufollow kupitia Instagram na platform zetu nyingine zote, Bashasha TV au Bashasha Media.
Aliweza kuona kila tatizo ni kama fursa kwake ya kujifunza, na alijua kuwa mafanikio yanahitaji kujivunia magumu na kuvuka vikwazo vingi ili uweze kufikia mafanikio yako.
Asante sana.
Mafanikio haya.